Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imeutaka uongozi wa shirika la bandari Zanzibar kuhakikisha malipo yote yanayofanywa kwenye bandari ya majahazi eneo la Funguni Unguja yanalipwa kwa njia ya benki ili kuepusha uvujaji wa mapato kwenye bandari hiyo. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Rahma Kassim Ali ametoa agizo hilo mara baada ya kutembelea bandarini hapo na kutoridhishwa na mfumo unaotumika katika malipo ya huduma mbalimbali katika eneo hilo. Akizungumza baada ya kutembelea maeneo hayo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Rahma Kassim Ali amesema serikali imekuwa ikisisitiza ukusanyaji mapato ili kuinua uchumi, hivyo ni wajibu wa watendaji kusimamia vyema mapato ya serikali kwenye maeneo yote ya bandari.
Jamani, mapato ya serikali tusipoteze, kwa sababu hiyo unaiona kidogo, lakini kwa serikali si kidogo, inakuwa ni nyingi, kwa sababu ndio makusanyo. Leo tumekusanya kidogo na kesho kidogo na kesho kutwa kidogo, hatimaye zinakuwa ni nyingi, zinatusaidia.
Ni marufuku fedha kumpa mfanyakazi wa bandari mkononi. Na kwa kweli kama mtawapa mkononi fedha wafanyakazi wa bandari, mtakuwa mnabeba jukumu, kwa sababu huo sio utaratibu wa serikali uliowekwa. Fedha zote tunataka zikalipwe benki.
Nao wananchi wanaofanya shughuli ya ukusanyaji mizigo katika bandari hiyo wameomba uongozi wa wizara hiyo kutatua changamoto zinazojitokeza katika bandari hiyo.
Sisi tunavyolipa tunachajiwa kwa mujibu wa chombo, na tunalipa hawa mkononi, wanatupa risiti zetu, wao ndo wanapeleka benki ama sijui. Swala hilo wanajua wao wenyewe. Lakini kodi zimekuwa nyingi kuhusiana na masuala ya majiti na mbao.
Kwa utaratibu ambao wakina mama orphans kwa huku hatujapewa exactly le neno ambalo la kulipia benki, kwa sababu bado hakujakuwa confirmed ya kuletwa huku zile namba za benki, lakini ule utaratibu ni upo na unaendelea kuwepo. Maajenti wote watakuwepo na watalipa benki na utaratibu utaendelea kama ufuatavyo.
Katika ziara hiyo, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi alitembelea pia bandari ya majahazi Malindi pamoja na tawi la benki ya watu wa Zanzibar bandarini kujionea jinsi huduma za malipo zinazofanyika. Nikiripoti ni Toto Mohamed.